Yes, mtazamaji wa BMTV Tanzania, siku nyingine tena, wakati mwingine tena. Leo bwana, tuko maskani kama unavyoona michoro michoro hii kama hii, ukiona hivi manake ni watu ambao wana akili sana, wana brain nyingi sana, wanaweza kubuni vitu mbalimbali ambavyo vina halisia ya maisha. Lakini leo tutakutana na katika upande wa uandaaji mambo kadha wa kadha. Nisimsemee bwana, unajua mtu mzima hasemewi. Mimi ni Peter Luse, mwongoza kipindi kama unavyojua. Katika kipindi hiki cha Tufahamiane, yeye atafunguka mambo mengi. Tutakapofungua utamuona. Basi tuende short break, alafu tutakaporudi utamuona yeye mwenyewe na atafunguka mambo mengi sana. Let's go.
This is a BMTV online channel.
Back again, mtazamaji wa BMTV Tanzania. Kama nilivyokuambia bwana, kuna watu wengi tunakuletea katika Tufahamiane. Muda huu niko na mtu anaitwa Noster. Mimi namfahamu kama Noster. Ataeleza Noster maana yake nini na inaandikwa andikwaje na kwa sababu gani akaitwa Noster. Bwana Noster, karibu sana mwana.
Yes. Asante sana.
Sisi tungekwambia bwana asifiwe. Sasa tunakwambia si tusemeje? Wenyewe mnasemaje?
Oh yeah, ni Bwana asifiwe kwa sababu mambo fresh, Bwana asifiwe, amina.
Mambo kitu kile kile.
Yeah, kitu kile.
Bwana, kipindi kinaitwa Tufahamiane. Kuna watu wanatamani kufahamu kwamba Noster ni nani, Noster ametoka wapi, Noster anafanya nini. Najua kuna sehemu sehemu wanakuona. Sasa kwa sababu katika Tufahamiane tunawaletea watu ambao mtu hakufikiria kwamba tungeweza kuwa present kwao. Karibu sana wasanii wako.
Yeah, asante sana. Mi kwa jina halisi naitwa Noster Stanslaus. Noster Stanslaus, lakini kwa watu wengi sana kwa sasa wamezoea kuniita jina la Kadudu. Jina la Kadudu linatokana na tamthilia ya Wasaka Tonge ambayo inaruka Star Swahili, ya Star Times, natumia jina la Kadudu, lakini pia kuna tamthilia mpya ambayo ndo habari ya mjini kwa sasa inaitwa Wagonga Ulimbo, pia natumia jina la Kadudu. Kwa hiyo watu wengi sana kwa sasa wananiita Kadudu.
Kwa nini Kadudu?
Ya, Kadudu ni jina ambalo nilipenda binafsi kulitumia kwa sababu unajua unapokuwa unachagua jina la kutumia kwenye sanaa lazima utafute jina ambalo kidogo ni unique, jina ambalo mtu yoyote akilisikia anajua ya kwa nini anaitwa hili hapa, afu linakuwa rahisi zaidi kukaa mdomoni kwa watu. Kwa hiyo nikaona nitumie jina la Kadudu na nashukuru Mwenyezi Mungu kuanzia Wasaka Tonge pia nimetumia Kadudu, mpaka Wagonga Ulimo nimetumia Kadudu na inafanya vizuri sana kwa sasa.
Kuna mtu kwenye ukoo wenu anaitwa Kadudu?
No, hapana, kwenye ukoo wetu hakuna mtu anayeitwa Kadudu. Kwenye ukoo wetu hakuna jina hilo kabisa, lakini kuna mshikaji wangu mtaani ambaye alikuwa anaitwa Kadudu. Kwa hiyo mimi nilikuwa na feel tu jina lake, the way jinsi anavyoitwa Kadudu Kadudu, hii jina mwanangu la kibabe sana ili nikifanya nani yangu nitatumia Kadudu, ndio nikaanza kutumia Kadudu hapo.
Bwana mtazamaji wa BMTV Tanzania, kumbe jina lina maana kwenye kusaka ugali, si unajua? Ndio maana watu wanatumia AKA. Hivi kuna uhusiano wote wa majina bandia na jina la halisi ambalo lipewa na wazazi wao, kwamba ukiwa na jina ambalo unajipa wewe kulingana na nafasi ambayo unaitumikia kwamba lina tija zaidi?
Sidhani kwa sababu huwa ni kitu ambacho mtu tu unafiri kukitumikia, kukitumia kwenye kazi yako ambayo unafanya, lakini mara nyingi huwa hayana uhusiano sana. Jina ni jina tu, ni kama unavyoita kitu fulani, hayana uhusiano sana.
Nini maana ya AKA? Naonaga watu wanaandika AKA. Nini maana yake?
AKA ndo majina kama unaosema. Kwa mfano mimi ninavyosema Kadudu na Noster Stanslaus, lakini sasa hivi AKA yangu imekuwa ni Kadudu. Ni jina mbadala, jina rahisi, jina ambalo unapenda kulitumia kwenye vitu vyako. Mara nyingi AKA mtu anajitungia mwenyewe au anapewa na mtu fulani. Kwa hiyo ni jina mbadala ambalo huwa ni rahisi kwako zaidi. Unajua majina yetu ya Kiafrika yamekaa kigumgumu sana. Leo utasikia mwingine anaitwa si Nkatobe, mwingine anaitwa si nani, majina magumu. Kwa hiyo ukiweka AKA ina maana unafupisha jina fulani ambalo linakuwa ni tamu zaidi hata kwa mtazamaji wako anapokuangalia, analikamata kwa urahisi zaidi.
Okay, unazungumziaje majina ya wazazi wetu mengi yanakuwa tunapewa kulingana na mababu zetu na nini? Mtu anaweza kaitwa Muhamedi, lakini utajikuta vijana wanaliboresha, wanamuita Mudi. Mwingine anaitwa labda Saidi, anakuja kukuita Chidi. Narudi pale pale, tija yake ni nini kwenye kutafuta ugali au vipi?
Ya, tija yake ni kwa watu wengi sana wamekuwa wakitumia majina kama nilivyosema kwenye kutafuta ugali kwa ajili ya kujiwekea majina ambayo ni mazuri zaidi. Lakini mimi sidhani kama yana tija. Hata ukiangalia majina ambayo zamani tulikuwa tunapewa na wazazi wetu kwa sasa pia yanatoweka sana. Tumekuwa kwenye kizazi ambacho ilikuwa ni lazima upewe jina la ukoo. Kwa kiitwa Noster Stanslaus, mwanao aitwa Stanslaus na nani, lakini hicho ni kitu ambacho sasa hizi kimepitwa na wakati. Hata ukiangalia wasanii wengi na watu wengine ambao wanakuwa sasa hivi utakuta mwanae anaitwa Cruz, mwanae anaitwa Diane, Daila, Swinani. Unajua majina fulani ya kisasa na unapatia mwanao jina la swaga na vitu vingine.
Afrika za nini, nchi zilizoendelea.
Yani nchi zinaendelea, sasa mambo ya kizamani kidogo sasa hizi tumeyapita pita.
Kazi yako ya muziki au entertainment kwa ujumla, Ulipozaliwa ulikuwa unajua utafanya kazi hiyo au ilitokezea tu by the way?
Ya, nilikuwa mtundu sana toka nilivyokuwa mdogo na kazi yangu mimi kiukweli niseme nilianza nikiwa mtoto mdogo sana, kwa sababu nadhani ni mmoja ya watu ambao nilianza usanii nikiwa mdogo zaidi, kwa sababu kipindi mimi nakuwa niliambiwa na mama yangu, tulishawahi kukuchukua, unajua kulikuwa kuna ile michezo ya kuigiza kanisani, alafu tukawa tunafanya Yesu anazaliwa. Sasa kwenye Yesu anazaliwa mimi nikachukuliwa kama mtoto mdogo, alafu nikawa natumika pale. Kwa moja kwa moja mimi naamini kabisa pale nilikuwa nafanya sanaa. Nadhani ndio ilikuwa mwanzo wa chimbuko la sanaa yangu mpaka nakuwa.
Sawa kabisa. Kama walikuchukua kanisani, ulikuwa unafanya kanisani, maanake unajua ni mambo matakatifu, lakini leo hii unafanya secular. Kama ni music unafanya secular, kama ni movie ni secular, maanake ni za kidunia, za kijamii. Unafikiri kuna kitu unaona no, kwamba kwa nini siku moja nisifanye gospel music au siku moja kwa nini nisifanye gospel movie?
Ni vitu ambavyo nilishawahi kuvifanya pia. Nilishawahi kuvifanya kwa sababu nimekuwa kwenye tasnia, nimetumika sana kama director, nimedirect video nyingi sana za music, nimefanya album nyingi sana za gospel za music. Moja ya album ambayo nilishawahi kuifanya ni album ya Senator Msungu, ambaye ni mwimbaji wa muziki wa Injili. Nilimfanyia album yake, nikafanya album ya Amy Njama. Watu wengine wengi sana ambao nimefanya album zao za gospel music. Lakini pia kwa ajili ya kutafuta ugali na kufanya vitu vingine pia nikawa nafanya video zingine ambazo ni za kidunia, nazo pia nimefanya video nyingi sana. Kuna video moja ambayo imefanya vizuri sana inaitwa video ya Fobi, ngoma inaitwa Ng'ang'ana. Director ni Noster ambaye nilikuwa ni mimi hapa ndo nimeifanyia hiyo video, na video zingine nyingi sana ambazo zipo zinakuja zinatoka kwenye mikono yangu.
Bwana mtazamaji wa BMTV Tanzania, huyu jamaa ni potential. Mimi mwenyewe kuna video nyingi nishafanya, hata kama ipo ipo ya jamaa mmoja hivi, au sio bwana? Nafikiri unafahamu alifanya. Ni jamaa mmoja anayefanya poa sana, anafanya vizuri kwa sababu ana talent nyingi kama alivyokuambia, ni director, ni actor, pia ni musician, naamini anafanya. Bwana, tuende kwenye Wagonga Ulingo, tuanze na Wagonga Ulimbo au Wasakatonge?
Tuanze na Wasakatonge.
Ehe, Wasakatonge ni kitu gani? Unaona watu wanaangalia angalia tu mwanangu, mapicha picha, watu wanaruka kila muda ikifika mida fulani. Inakuwaje? Kwanza ilikuwaje wakati mnaandaa Wasakatonge?
Haikuwa kazi ndogo, ilikuwa ni kazi moja kubwa sana.
Kwanza ni nini?
Ya Wasakatonge ni tamthilia ambayo inaruka kwenye channel ya Star Swahili. Inaruka kila siku ya Jumanne na mpaka saizi tuko episode ya 75 na tunazidi kwenda, nadhani tunafika 180 na kitu. Kwa tamthilia ambayo inaruka kila siku ya Jumanne lazima iruke, inaitwa Wasakatonge. Kwa bahati nzuri ni tamthilia ambayo imekuwa ikifanya vizuri sana kwenye channel ya Star Swahili na tumepata mashabiki wengi sana sana sana, kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kwenye kuitengeneza kwake haikuwa kazi rahisi, ilikuwa ni kazi ngumu sana kwa sababu ilikuwa inahitaji akili kubwa sana kutengeneza story ya ambayo itakuwa na mvuto kwa watu. Ilikuwa inahitaji akili kubwa sana kupata zile cast ambazo zilikuwa ni zinafaa kwenda kucheza pale. Lakini pia ilikuwa akili kubwa sana kutumia, kwa sababu tulianza na budget ndogo sana kuifanya ile kazi. Kwa hiyo tulikuwa na ugumu sana wa kufanya Wasakatonge mpaka ifikia hatua iliyofikia. Lakini kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa Wasakatonge ipo na inafanya poa sana.
Swali la kawaida, inawalipa?
Ya, hatuwezi kusema, unajua sanaa yetu imekuwa ni ngumu sana kulipa moja kwa moja, kupata kile ambacho mtu kinastahiki ambacho wewe unakifanya. Lakini kwa kiasi fulani kidogo tunapata kile kitu ambacho kinaweza kufanya movement zikaendelea na kufanya kitu kingine kikubwa. Kikubwa ni kwamba tunajaribu kutafuta connection ya kufika sehemu tusimame ili tuweze kufanya kitu kikubwa zaidi.
Nje na kukuona kwenye Wasakatonge, wewe ni nani katika Wasakatonge?
Ya, kwenye Wasakatonge ni moja ya mameni actor kabisa. Nimecheza kama Kadudu. Kadudu kijana ambaye alikuwa anaishi na mamake mgonjwa, mamake anaumwa, anahitaji msaada mkubwa, lakini Kadudu alikuwa ni kijana mkorofi, anafanya mambo ya ajabu ajabu. Amekuja kukutana na vitu vingi mpaka ikafikia hatua yeye ndo akasababisha mamake kufariki. Lakini baada ya mamake kufariki pia mamake akawa anamtokea, anajaribu kumwambia nenda kwenye njia nyoofu, Kadudu anakataa, lakini mwisho wa siku anakuja kuona madhara makubwa sana ambayo Kadudu anakutana nayo. Nimeact kama Kadudu kwenye Wasakatonge.
Sawa. Upi tofauti ya Kadudu wa Wasakatonge na Kadudu wa Wagonga Ulimbo?
Kadudu wa Wasakatonge kidogo alikuwa na hustling za kufanya korofi korofi, lakini sio kama Wagonga Ulimbo. Tukirudi kwenye Wagonga Ulimbo, Wagonga Ulimbo ni tamthilia ambayo inaruka East Africa TV. Inaruka kila Jumapili saa 12:30 jioni. Wagonga Ulimbo ni story ambayo inahusu vijana wanne ambao wamekutana kwenye mazingira tofauti kutokana na shida au vitu fulani ambavyo vilishawaumiza kwenye maisha yao kwa wakati tofauti tofauti, wakakutana wale jamaa na kuamua kutengeneza crew yao ambao wakaita Wagonga Ulimbo. Moja ya mtu ambaye yuko kwenye ile crew ya wale watu wanne ni Kadudu. So kutokana na vile vitu ambavyo pia vilishai kunikuta mimi binafsi, bifu kubwa ni Kadudu na mama yake. Anaamini mama yake ndo alimuua baba yake.
Kwa hiyo siku zote Kadudu hapatani na mama yake na vitu vingine vya design hiyo. Kwa hiyo hicho ndo kitu kikubwa sana cha tofauti kati ya Wasakatonge na Wagonga Ulimbo. Huko ni mbabe zaidi, kule kidogo ni mshikaji ambaye yeah.
Huku kawaida. Mtazamaji wa BMTV Tanzania, unaweza kuamini kwamba tuko na mtu ambaye kidogo ni potential kwenye mambo fulani ya entertainment na upande mzima wa uzalishaji vipindi vya runinga kama unavyoweza kuona. Mimi na swali moja ambalo nafikiri na wewe mtazamaji unajiuliza. Wasakatonge, Wagonga Ulimbo. Inasemekana kunakuwa na miongoni mwa wasanii huwa wanazidiana kete wakati wa malipo. Wewe kama Mr. Kadudu umesema kwamba ni main character labda kwenye hizo sehemu mbili zote, wale wasanii wengine ambao labda ni makarakta wa kawaida mnakwenda nao vipi, yani kwenye upande wa ulwa ulwa?
Tunajaribu kugawana kile kidogo ambacho kinapatikana, sio kikubwa sana, ni kidogo. Unajua kitu ambacho kidogo kimetofautisha sisi Wagonga Ulimbo, na nashukuru imekuja kuwa ni habari ya mjini. Sasa ukiongelea Wagonga Ulimbo ni habari ya mjini, na inavyozidi kwenda naamini kabisa itafikia tu itakuwa namba moja. Ni jinsi tulivyojaribu kupambana tukiwa ni wasanii wote wapya. Kwenye Wagonga Ulimbo hatujataka kabisa kumtumia mtu ambaye ana jina lake, na hiyo tulifanya makusudi kabisa, japokuwa tulikuwa tuna uwezo na tunafahamiana na mastaa wengi sana, kwa sababu toka tunaanza harakati zetu watu wengi wanatujua na wanajua uwezo wetu, watu wanaamini kwetu. Kwa hiyo mtu yoyote yule ambaye tunataka kumtumia alikuwa yuko tayari, na mpaka saa hizi tuna idadi nyingi sana ya mastaa ambao wanatamani kuingia kwenye Wagonga Ulimbo, lakini tumekuwa kidogo hatujawapa go ahead kwa sababu tulitaka tuanze na watu ambao hawana majina, alafu pia waonyeshe uwezo wao, unaona. Kwa hiyo ukiangalia kwanza uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kwenye Wagonga Ulimbo, unaweza kuamini ya kwamba kila mtu aliamua kujitoa. Mbali ya kupata kile kidogo ambacho ulikuwa kila mtu akipate, lakini kujitoa tu, yani ilikuwa ni kitu kikubwa zaidi. Kila mtu alikuwa anataka kuonyesha uwezo wake, ufundi wake. Na nashukuru Mwenyezi Mungu, kuanzia tunagawana uhusika, kila mtu alifiti sehemu aliyokuwa anatakiwa acheze. Tukaja tuka gawana sasa kuanzia director, sio mchezaji, cameraman, kila mtu akajaribu kuperform kadri ya uwezo wake. Tukafanya kazi ambayo ina quality kubwa sana. Na ndo sababu kubwa ambayo ilisababisha ile kazi iende moja kwa moja East Africa. Kwa kuna mapambano, najua kuna kazi nyingi sana hasa kwa kipindi hiki ambacho hata wasanii wengi wakubwa sana wamestop kwenye movie, wamekimbilia kwenye tamthilia. Lakini unaweza kuona tamthilia ya Wagonga Ulimbo ambayo hata haina mastaa wengi inaenda kufanya vizuri. Na maana kabisa unaamini kwamba kuna uwezo mkubwa sana wa watu ambao wanaifanya ile kazi. Kwa hiyo hatuangalii sana kile kikubwa ambacho kilikuwepo kwenye mapato na nini na kuangalia wasanii wadogo, kwa sababu tunaamini wote tulianza hatuna majina ya performance zetu ndo zilikuwa kitu ambacho kinatulipa moja kwa moja.
Yes. Performance. Sawa kabisa Mr. Noster. Mtazamaji, niko na Noster. Tunaendelea naye, tunadadavua mambo kadha wa kadha kuhusu keria yake ya muziki pamoja na kuandaa vipindi vya runinga. Kama alivyokuambia, yuko na Wasakatonge pamoja na Wagonga Ulimbo ambapo vinaendelea kuruka, na Phileo ni shahidi katika Swahili, African Swahili pamoja na East Africa Television.
Star Swahili.
Star Swahili na East Africa Television vinaendelea kufanya vizuri. Ibana Noster, kuna mambo mengi yanakuwepo katikati, yani kutoka kwa wewe mzalishaji mpaka kurusha kipindi, kuna watu wakati kibao. Nyie ilikuwaje katikati mpaka upate airtime na nini vitu kama hivyo? Ukitoka airtime mpaka upate mdhamini ilikuwaje?
Ni kazi moja nzito sana, kazi moja ambayo inahitaji mapambano ya ukweli, kazi moja ambayo watu wengi wanaferi hapo. Naamini kuna watu wengi sana ambao wana vipaji, kuna watu wengi sana ambao wanajitahidi kusimama ili wafike step ambayo sisi tumeifikia kama Wagonga Ulimbo. Naamini ni stage kubwa sana yani kwa mtu yoyote ambaye anataka kufikia at least kidogo mafanikio ambayo anayatamani. Kuna kazi nzito sana hasa kwa wale ambao hawana majina. Unajua tasnia yetu ilikuja kugubikwa na kitu kimoja ambacho ilikuwa ni ugonjwa, na naamini hata kwenye movie kimechangia sana kuliua soko letu. Kwa sababu ilikuwa ukifanya kazi mtu anataka kuona mtu mwenye jina. Anauliza hii kazi imechezwa na nani? Juzi nilikuwa naangalia series moja na mshikaji wangu mpya kali sana. Jamaa ile anaangalia akasema kwani humu star ni nani? Yaani unajua anauliza star ni nani, lakini hamna star na tunachokiangalia tuna kizuri.
Ndio. Ni kitu kizuri.
Huo ndio ugonjwa ulikuja kuitafuna tasnia yetu kijumla. Ikafikia step labda muhindi anatoa hela kwa msanii, bwana nenda kafanye movie. Unaona? Kwa sababu yeye amepewa tu, anaamini ana jina, nenda anafanya kitu ambacho hakina ubora, amepewa mtaji, anaenda pale yule jamaa anachukua anaweka sokoni. Sasa wale walaji ambao wanataka waitazame ile kazi, walishwe kwenye macho yao, wanaona ni ubovu, hamna kitu.
Kuna kipi kipya pale, ndio.
Kwa hiyo
Kwa wanalijaji soko kwa mtu mmoja, upuuzi wa mtu mmoja.
kwa mtu mmoja. Akija mwingine tena anataka kufanya hivyo. Kwa hiyo ikawa imekosekana competition. Ni lazima hata ukiangalia muziki zamani kulikuwa Wakina nani, wakina nani, lakini watu wanakuja. Ni lazima uruhusu vipaji vingine vije, viingie.
Generation.
Vile vipaji vingine vitoe changamoto, vinapotoa changamoto hata wale wakubwa wanashtuka, ya nataka kufanya hivi.
Vitoe changamoto. Yes.
Ndio maana ukiangalia labda utakuta sasa hivi mtu kama Gabo ni mkubwa, lakini Gabo pia alikuwa ni mdogo.
Ndio.
Anapokuja anatoa changamoto za kutoka kwa mtu fulani alikuwa ni mdogo.
Ndio.
Kwa hiyo lazima waruhusu ile changamoto. Sasa wenzetu makaka zetu, mabrother zetu kidogo ile ilikuwa ni ngumu sana.
Ni ngumu kukubali.
Na soko pia, mtu anataka kuuza kazi, unaenda kwa distributor na kuuliza kuna star gani? Unataka kufanya kazi, unamwambia mimi na story nzuri, nataka kufanya kitu hiki na hiki. Anakuambia bwana kamchezeshe fulani na fulani. Unajua afiti kwenye story yangu, lakini anaambia kamchezeshe fulani na fulani. Ni moja ya vitu ambavyo naamini kabisa vilichangia kuua soko. So ilikuwa sio kazi ndogo. Mimi naamini kabisa uwezo wetu ndio kitu kikubwa ambacho kimefanya mpaka sasa hivi tufike tulipofikia.
Yes, hold on. Ni bwana, jamaa anafunguka sana. Si unajua tena ma MC ukiwapa nafasi wanafunguka ile ile, lakini unapata kujua mambo mbalimbali kama unavyomsikia Noster amefunguka mambo mengi. Kwa hiyo kama ni msanii pia ujue kwamba game liko hivi, liko hivi. Pia unapoingia kama unataka kufikia stage kama hizi utajua kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya. Bwana Noster, kuna issue ambazo zinazagaa town kwamba wasanii hasa wa Bongo Flavor na Bongo Movie wameongoza sana hapa katikati kuagizwa nini chakula, yani unga, yani wanatumwa unga nini na wadosi nini, na wengine kwa vyanzo vya habari ambavyo tulivyo navyo, kuna watu wengine walikamatwa na madawa, wengine wanakamatwa na bangi, wanasafirisha dawa za kulevya pia. Unazungumziaje scenario kama hiyo? Je, mziki ulikuwa haulipi au game lilikuwa halilipi mpaka mtu anaamua kufanya biashara ambayo sio sahihi?
Sitaki kuwahukumu moja kwa moja kwamba muziki ulikuwa ulipi au game, lakini pia naamini ni akili ya mtu na kitu ambacho mwenyewe alikuwa amekibeba. Japokuwa pia naweza nikasema game pia imechangia sana, kwa sababu unajua mara nyingi hivi vitu vina hela nyingi sana, hivi vitu vina pesa ndefu sana. Ili uweze kufanya ile kazi lazima hizo madawa kulevya, kubeba, sio na vitu vingine ulivyosema wewe, vina pesa ndefu sana.
Vitu gani? Funguka
Kwa hiyo ili mtu uweze kufanya hiyo biashara lazima ulipe pesa nzuri. Naamini kabisa kuna watu ambao walikuwa nyuma ya wasanii ambao wana pesa nyingi sana. Muziki wetu haulipi, movie zetu hazilipi, soko limestop. Mtu anakuja, bwana Noster, bwana mimi nimependa ulivyo Mungu. Sasa sikiliza, mimi nataka nikupatie shilingi kadhaa usafiri mbele ukanifanyie hiki na hiki na hiki. Kwa sababu ya ugumu wetu wa maisha na kuona kwamba alipi, kila mtu anataka afikie mafanikio ya haraka, anakubaliana kufanya hicho. Hicho ndio kitu kikubwa sana ambacho kimewaumiza wasanii wetu kwa akili yangu na udogo wa ufupi wa kufikiri ninavyodhania, lakini sidhani kama ni kitu sahihi. Nadhani tulikuwa tunatakiwa wasanii tubadilike pia. Serikali yetu ithamini kile kitu ambacho tunakifanya ili wasanii
huko, tutakuja kwa serikali. Wangapi washakuja wadosi kwako labda kunani? Hatutataja majina, si unajua haya ni maisha. Nafikiri mtazamaji pia najua watu wengi wanaangalia, wanajifunza. Unajua si ni vijana eh? Kuna vitu watu wanajifunza. Unaweza ukaongea mpaka pahala. Je, ushawahi kukumbana na kadhia hiyo, mtu anakushawishi bana, mimi kanichukulie, nenda bondeni au nenda wapi nini, kanichukulie mazagazaga,
The BMTV online channel.
kutokana na situation hiyo ulioniuliza, siku moja sitaki kusema ilikuwa moja kwa moja, lakini kuna mtu aliniita tu.
unga madawa.
Nimekaa somewhere akaniita, afu akaniambia bwana, hebu njoo bwana. Bwana nimependa kazi yako jinsi ulivyo, unaona? Alafu kuna issue nataka tufanye na wewe. Kaambia it's okay, poa. Akachukua namba yangu. So hiyo si wasanii bwana, mimi nikajua labda jamaa anafuatilia labda WASAKA TONGE WAGONGA ULIMBO. Kwa hiyo mimi najua kwa vyovyote vile itakuwa labda kuna issue yote. Naosha ananipigia simu, nataka tuonane tena. Bwana kuna mzigo nataka unisaidie kutuma sehemu si hivi na hivi na hivi. Unajua zile movement na nini. Mimi nikaona hivi hivi afunguki yani moja kwa moja, bwana tuonane basi wawili si hivi na hivi.
Afunguke eti naona issue.
Sasa siku ambayo ameniita kuonana mimi niliogopa kidogo. Nikawachukua wanangu kibao nini. Nikamwambia wana, hebu kaeni nyuma yangu afu tuanze tukakutana na mchizi mmoja somewhere ananiita. Umeona tumefika. Kwa bahati nzuri akawa amekaa upande mwingine, mimi nimekaa upande mwingine. Nikamwambia nimeshafika. Baadaye nashangaa ananitumia message, ananiambia sasa mbona umekuja na wenzako? Sasa nimekuja na mwenzangu vipi yani? Unajua afu yeye amejuaje? Afu wanangu ndio waleta kimitego.
Ndio.
Unaona kama mwenyewe kaona. Kwa kuna vitu kama hivyo vipo na nadhani ndio source ya vitu vingi ambavyo vilikuwa vinatokea vya design hiyo.
Sawa kabisa. Mtazamaji wa BMTV Tanzania, kwa wale vijana ambao unapenda mafanikio ya bab, madhara yake yanaweza kuwa ni makubwa sana, kwa sababu kuna vitu vingi unaposhughulika na biashara ambayo ni haramu, kuna vitu vingi ambavyo vinatokea njiani. Bwana Noster, kuna kitu gani ambacho unafikiri kwamba unatamani watu mashabiki zako wafahamu? Kuna wasanii, kuna underground. Bwana, huu wasanii wako, hebu funguka basi, waambie kabisa kupitia TV yao hapo waweze kuangalia. Waambie basi ni kitu gani unafikiri wategemee kutoka kwako. Kuna wasanii wengine watu wana haso lakini hawajapata vitu vingi ambavyo wanatamani wangepata kutokana na sanaa. Karibu.
Asante sana. Ya, mimi nataka niwaambie kiujumla kwamba kikubwa ni kukaza kwa wale wasanii wachanga ambao bado wanachipukia, wanataka kusimama kufikia malengo yao. Kikubwa ni kutokata tamaa, kujituma, kukaza, kuwa na nidhamu, sawa, kumheshimu kila mtu. Tunapofanya kazi mara nyingi discipline ni ndogo sana sababu kwa wasanii wachanga wengi ambao wanakuwa bado wanaanza kufanya hizi movement. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho kinawaangusha sana watu. Lakini kitu kingine ambacho nataka niwaambie wasanii wenzangu ya kwamba tujitahidi kufanya kazi nzuri, kazi zenye ubora. Kuanzia story ya script, performance, quality.
Performance.
Quality. Dunia imebadilika, hii dunia sio kama ya zamani. Kama unafanya kitu kina quality ndogo, Watanzania wanaona, Watanzania siku hizi wanajua, watazamaji wanajua.
Wanakujaje ulivyo?
Hakujaji ulivyo, ukifanya kitu kibovu wanajua kitu ni kibovu, watu hawataangalia. Ukifanya kitu ni kizuri, hata kama ni mdogo ni mkubwa, kila mtu ataangalia, ataona uwezo wako. Kwa hiyo tufanye kazi zenye ubora na kazi nzuri. Na kitu cha mwisho kabisa ambacho napenda kuambia watazamaji wangu, waendelee kuifuatia Wasakatonge ambayo inaruka Star Swahili, lakini babu kubwa kabisa waiangalie Wagonga Ulimbo. The way nilitoka imeanza mpaka sasa hizi kila mtu anaiangalia anaamini kitu gani ambacho nakisema. Angalia uwezo wa wachezaji, angalia story ya tofauti, angalia kila kitu kilivyokuwa kaa kitofauti uchezaji. Kila mtu aliyeangalia Wagonga Ulimbo akwambia da, sijawahi kukutana na kitu kama hiki. Yaani nyie jamaa mna kweli mnataka kufanya mapinduzi. Ndio kitu ambacho tumedhamiria. Bado tunakuja na naamini kabisa ulikuwa ni mwanzo. Kuna vitu vikubwa sana vinakuja mbele. Kwa hiyo endelea kuifuatia Wagonga Ulimbo, inaruka EATV kila Jumapili saa 12:30 jioni. Cha mwisho kabisa, ukitaka kunipata mimi au kuwapata Wagonga Ulimbo, nenda kwenye page ya Wagonga Ulimbo like, au mimi binafsi naitwa Noster Stanslaus, Facebook, Insta, ingia pale like page zangu, then tutashare vitu kibao na kujuana. Yeah.
Bana, usiende, tunamalizia. Kuna vitu ambavyo mnavifanya mastaa, hata kuna watu wengine wanapokuwa hawana majina wanajibu sana, wanaconversate sana mashabiki. Lakini yani wanajibu message, wanajibu comments nini, lakini watu wanapopata majina kidogo, yani majigambo yanaanza. Nyie mmejiandaaje kukabiliana, kwa sababu mashabiki wanaangalia na kufika mahali watu ukiwa hivyo na watu muda mwingine wanakubwaga. Nyie mkoje, mmejiandaaje na changamoto hizo?
Hiyo ni jibu binafsi kwa sababu hiyo ni tabia ya mtu.
Wewe hapo sasa.
Ya, mimi naiongelea. Mimi kama mimi sidhani kwangu kama ipo, kwa sababu najua nilipotoka, najua hustling zangu toka day one, movement zangu mpaka nafika hapa. Naamini kabisa ndabaki kuwa Noster yule yule. Naamini kabisa Kadudu anayemjua atabaki kuwa Kadudu yule yule na movement zake. Kikubwa mimi ninachotaka kufanya na mashabiki zangu na watazamaji wangu wote ni kufanya kitu kizuri, ni kufanya kazi kubwa, ni kufanya kazi bora, nifikie kile ambacho nakitamani. Lakini sidhani kama majivuno, kiki, vitu vingine ambavyo havina maana kwenye game yetu kama kwa sasa vipo. Mimi nadhani tunatakiwa kufanya mapinduzi, hasa sisi vijana ambao tunachipukia, kufanya vitu vikubwa zaidi. Kaka zetu waliposhindwa, walipoishia, sisi tujaribu kwenda juu zaidi yao. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho tunatakiwa kufanya, mpaka ndugu zetu, kaka zetu appreciate, yes, mnafanya kitu kizuri. Lakini vitu vingine sidhani kama kwangu vina nafasi.
Noster, tunakwenda kumaliza kama tulivyosema, utajibu ndio au hapana. Wewe ni Mgogo,
Hapana.
wewe ni Simba,
Yes.
wewe ni CCM,
Hapana.
wewe Ukawa,
Hapana.
wewe ni nani? Okay, by the way bana, jamaa amesema, kwa sababu kama hajasema Ukawa, hajasema CCM, tutamjaji ni nani? Anyway, mtazamaji wa BMTV Tanzania, tulikuwa na Noster ambaye jamaa ana kipaji sana kama alivyosema, kwa Wagonga Ulimbo Wasakatonge, ye pia ni main character. Mambo mengi ameongea, mimi nisiharibu radha ya kazi yake na wasifu wake. Mimi ni Peter Luse. Katika Tufahamiane siku ya leo ulikuwa na mimi Peter Luse nikikuongozea kipindi pamoja na jamaa mmoja anaitwa Noster. Jamaa yuko poa sana, anafanya vizuri sana na mambo yake ni mazuri. Nafikiri watazamaji mnajua mambo ya Wasakatonge na Wagonga Ulimbo, unajua majina haya ya kibongo. Nikushukuru sana katika BMTV Tanzania. Tufuate katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, utatupata katika BMTV Tanzania. Website ni www.bmtvtanzania.com. Usiache kusubscribe katika channel yetu ya BMTV Tanzania, share, comment pia watu wengine waone. Ukisha subscribe basi kumbuka kubonyeza notification ya kitufe pale, share kibonyezo usirudie tena, ili kuweza kuwa sehemu ya familia ya BMTV Tanzania na upashwe kila jambo linalojiri hapa ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi ni Peter Luse, kama ninavyokuambia, tuonane wakati mwingine.